Ngoja.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shika maiki.
Nishike mimi?
Mshikie mzee mshikie.
Nimwekee.
Yaani inaonekana.
Sasa hapa itaonekana.
Sogeza kiti yako. Shika maiki wakati unasalimia, alafu ndo unamwekea akiwa anaitikia mzee. Umeelewa?
Hivi si ndio?
Angalia mimi. Shika na ule mkono. Jiwekee, yani kufanya kama unaongea wewe. Unasalimia, alafu unapeleka mzee.
Sawa sawa sawa.
Umeelewa?
Utaniruhusu.
Take step, yani fanya kama unaniangalia mimi alafu ndo unageuka unamsalimia mzee.
Hapo.
Yeah. Yes, start.
Naam. Mzee Mohamed Said, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari yako bwana?
Safi kabisa.
Asante, karibuni.
Asante, pole kwa majukumu.
Asante bwana.
Na tunaelekea kabisa katika maadhimisho ya siku ya uhuru 9 Desemba 2023. Lakini kabla hatujaelekea namna ambavyo uhuru uliweza kupatikana, tungefahamu historia nzima ya Tanganyika. Manake kabla ya Tanganyika, Tanzania kulikuwa na Tanganyika. Maisha ya Tanganyika yalikuwaje kabla ya uhuru?
Mimi hupenda kueleza yale ambayo si watu wengi wanayajua. Hapa unapozungumza historia ya uhuru, watu wengi hawaunganishi uhuru wa Tanganyika na historia ambayo ililetwa Tanganyika wakati wakitwa Deutsche Ostafrika na Wajerumani. Wajerumani walipoingia Tanganyika kama koloni, kwanza walitangulia wamishonari, alafu ndio wakaja wakoloni wenyewe. Wananchi hawakutaka kutawaliwa, na vikaanza vita kati ya wananchi na Wajerumani. Wajerumani wakaona hawawezi wao kuitawala nchi hii mpaka wameituliza, na hawawezi kutengeneza jeshi. Mtu kwenda kumtawala afu wale wale wananchi wake ndio kutengeneza jeshi. Wajerumani wakamleta mtu mmoja hapa anaitwa Hermann von Wissmann awe governor aitulize Tanganyika. Von Wissmann akaenda mpaka Misri kwenda kutafuta mamluki wa Kinubi, akaja Sudan kwenye Darfur, kote anachukua majeshi ya weusi. Akaenda Mozambiki kwenye kijiji kimoja kinaitwa Kwalikunywi. Hichi kijiji kipo katika jimbo au mkoa wa siku hizi fikra zangu mara moja natoka Inhambane. Pale wakamkuta chifu wa Kizulu anaitwa Chifu Mohoshi Shangani. Shangani ni jina lilikotoka. Hao walikuwa wametoka kusini kabisa, wamemkimbia Shaka vile vita vya Shaka vile, wamkimbia wakaja hapa Inhambane. Von Wissmann akazungumza na Mohoshi akamwambia, na haya ninakueleza sio kwenye fikra yangu. Huyu Mohoshi alikuja mpaka hapa na kizazi chake kipo hapa mpaka leo, na baadhi ya wajukuu zake huja hapa kusalimia. Akamwambia, sisi nimekuja hapa kutafuta jeshi kwenda nalo, wakati wa Tanganyika hakuna. Anamwambia kuna nayo nani German Deutsche West Africa, na endapo tutaituliza ile nchi, nyinyi Wazulu na sisi tutatawala pamoja. Lakini hiyo imeandikwa. Ameandika nani haya? Haya kaandika sasa, huyu anakuwa ni mjukuu wa Chifu Mohoshi, mjukuu wa ndugu yake anaitwa Kleist Mbuwane, alikuwa ndani ya jeshi. Akaja nao mpaka Pangani, wakashuka pale Pangani. Ndio hapo anapambana na Abushiri bin Harith, wakamshinda Abushiri, wakamkamata Abushiri, wakamnyonga.
Wakaenda kwa Mangi Meli wakamnyonga, wakashuka mpaka Iringa kwa Mkwawa, pigana vita pale kote. Mimi nimefika huko, si kama nahadithia jambo silijui, nimefika. Na ile historia ya kwanza ya wale Wazulu ile, hiyo ndio ambayo tutakuelezeni zaidi hapa.
Kule vita ile ya Iringa ilipigana kwa muda gani?
Haikuchukua muda mrefu, haikuchukua muda mrefu. Mara ya kwanza walishindwa Wajerumani. Kuna sehemu pale inaitwa Lugalo, pale Wajerumani walizingirwa, wakawavamia, kwa Kiingereza tambushi, sijui kwa Kiswahili tutataje, wakawavamia na wamekufa pale askari wa Kijerumani. Amekufa mtu mmoja Zelewski, kafa pale Mjerumani mmoja Zelewski, alikuwa jeuri sana mtu, amekufa pale. Ndo wakajizatiti sasa, walipokuja mara ya pili Mkwawa hakuweza. Na si kama Mkwawa hakuweza kwa sababu alikuwa hana mbinu za vita, hapana, alisalitiwa na wenzake, machifu wenzake. Na ukienda pale kwenye maonyesho ya Chifu Mkwawa utakuta barua zinaeleza, akina Chifu Merere ambao alimsaliti Mkwawa.
Sababu za kumsaliti ilikuwa nini?
Watu kujipendekeza, wamekuja wazungu basi tu roho mbaya na nini, eh? Na nakwambia kitu kingine, Mkwawa jina lake hasa Mkwawa alibadili dini, alikuja kuwa Muislamu Mkwawa, na aliyemsilimisha, nakwambia upendo kueleza vitu ambavyo si kama nasema mimi, utakwenda pale utakuta historia iko pale kwenye maonyesho ya Mkwawa, kwenye nani museum ya Mkwawa, museum wanaita Mkwawa Museum. Huyu Abushiri ndio alimsalimisha Mkwawa, na Mkwawa akachagua jina Abdallah. Wakati mwingine katika kuandika nikimtaja Mkwawa kama Abdallah, kuna watu wanakasirika. Naambia mnanikasirikia mimi, mnanikasirikia mimi kwa sababu gani? Mimi sio nilotoa jina hili. Hili jina kalichagua yeye mwenyewe Mkwawa. Yeye mwenyewe Mkwawa ndio alichagua jina hili. Sasa wakati wanarudi sasa, Wazulu wale wakateka ng'ombe, wakafika mto ule Ruaha. Mikoto kwa nimefika na kutizama. Wakapitisha ng'ombe, wakaona ng'ombe amepita. Sasa wakaingia wao kupita kwa miguu. Huyu Sykes Mbuwane akachukuliwa na maji akafa. Lakini kule Pangani alikuwa kishazaa mtoto na bibi mmoja wa Kinyaturu anaitwa Kwema. Na Kwema leo tunaye Kwema. Kwema leo yupo hapa kutoka huo. Bwana Ali Sykes ana binti yake anaitwa Kwema, kampa jina la bibi yake. Sasa bibi yake mkuu Chief Mohoshi walipofika sasa nchi wanaitawala sasa Wajerumani. Lakini Wajerumani waliwadanganya kuwa tutatawala pamoja. Hapana, walichofanya wale wakatengeneza jeshi la Wazulu.
Mwaka gani huo?
Hiyo 1000, sasa hapo inakuja elfu make Kleist, ye Kleist alizaliwa 1894. Sasa 1894 tunakwenda sasa mbele. Tunakwenda mbele. Akamlea Kleist kwa sababu amekufa yeye mdogo, babake amekufa, Kleist ndio kazaliwa mdogo. Hapa hapa Dar es Salaam Wajerumani wakaanzisha jeshi linaitwa German Constabulary. Na wanao jina lao la Kijerumani, lakini siwezi kulitamka vizuri. Lile jeshi Mohoshi yeye ndio akawa mkuu wa jeshi lile Wazulu. Kwa hiyo Wazulu wakuwepo hapa na watoto wao sasa, watoto wao ndio hawa kina Kleist, na kuna mwingine anaitwa Thomas Plantan, kuna mwingine anaitwa Schneider.
Na kuna mwingine anaitwa Machado. Hawa watoto wa Afande Plantan. Nimemchukua Afande Plantan kwa sababu yeye nadhani kwa ile nafasi yake ya kuwa mkuu wa majeshi ya Afrika ya Wazulu hapa kuwalinda Ujerumani, wao wakawa wamewekwa vizuri na walifungua shule pale Ocean Road. Hawa watoto wakapata elimu nzuri sana, na kila mtoto akizaliwa anapewa jina la Kijerumani. Klasi jina lake ni Abdalla, kwa sababu huwezi kuamini, naye watu wanashangaa, hawa wamekuja hapa Waislamu, si kama Waislamu wakuja kupotea hapa. Akifika nyumbani anaambia huyu atakuwa huyu ata class nani bwana huyu jina lake Abdalla. Schneider jina lake Abdullahi. Machado jina lake Ramadhani.
Majina amekuja nayo.
Wamepewa bado hawa wamezaliwa hapa. Ukimtoa yeye nani Mwalimu Thomas Plantan, yeye alizaliwa Imwambane, lakini ndugu zake Schneider akazaliwa hapa. Ramadhani yeye alikuja vile vile, yeye akapewa jina Ramadhani. Hawa wakasoma vizuri sana kwa wakati ule wa katika shule ya Kijerumani, darasa la juu kabisa, darasa la 6, na wakimaliza shule wanatia kwenye jeshi vile vile. Lakini vile vile waliweza kuwapata vile vile kwa watu wamepata kazi, watu ndio wapata kazi, maana ni utawala wanatawala. Sasa ilipokuja vita vya kwanza vya dunia, katika watu ambao walipigana katika vita vile, beto ya kwanza walipigana Tanga ya kwanza, na huyu Schneider na ndugu yake Kleist walikuwa kwenye jeshi la Ujerumani chini ya Von Lettow Vorbeck. Von Lettow Vorbeck. Hapana, nimekosea. Sio Von Lettow Vorbeck, chini ya von Wissmann. Hermann von Wissmann wapigana na wakashindwa. Ujerumani vita kwanza wakashindwa, na baada ya kushindwa wakakuja Uingereza
Ilikuwa mwaka gani?
1914 mpaka 1918 ndio ilikuwa vita vya kwanza. Na baada ya vita vile, huyu Kleist hakutaka tena kuendelea na kazi ya jeshi, angeweza kuingia katika jeshi la Uingereza,
Ilifahamika kwa nini hakutaka tena kuendelea na kazi ya jeshi?
hakutaka kwa sababu yeye mwenyewe kwanza baada vita kumaliza alikamatwa mateka yeye. Alikuja Uingereza wakamwachia. Kwa hiyo akafanya kazi railway, lakini alikuwa anasema Kijerumani,